Haleluya. Turudie hilo fungu la pili. Univike na mavazi. Twende.
Univike na mavazi ya usikivu wako, nguo
Zangu ni chafu nazitamani Rudia hilo fungu tena.
zako. Univike na mavazi ya usikivu wako, nguo
Zangu ni chafu nazitamani Kila saa,
zako. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Baba, kila saa, kila saa tunakuhitaji. Nguo zetu ni chafu, matendo yetu ni machafu. Tukijiangalia hata sisi wenyewe tunaona uchafu. Tunatamani haki yako, tunatamani vazi lako. Ukituvika vazi lako, tutakusikia ukisema nasi. Ukituvika usikivu wako, tutaelewa maneno yako. Na kusihi kwa mara nyingine tena, sina lugha ya kufanya waelewe, ila wewe unayo. Basi Roho Mtakatifu aliyeandika maandishi haya akasaidie kila mmoja akaelewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunamshukuru Mungu, siku 10 zinaendelea hadi tutakapozimaliza. Tuliangalia tunda la Roho Mtakatifu, tukaangalia zawadi za Roho Mtakatifu. Sasa nimezua ugomvi mkubwa jana, kubwa kweli kweli, na message za kutosha hapa, lakini unajua ukiongea kila mtu ana namna yake anavyosikia na kufasiri neno. Sasa mmoja ananiambia, "Pastor, wewe ni mchungaji mwenzangu, kanisa lake nalihifadhi, huoni kwamba unawaambia waumini wasitupatie wachungaji zawadi?" Jamani, ndivyo nilivyosema jana hapa. Mnyonge mnyongeni haki yake. Sijasema hivyo. Mimi nilichosema, wachungaji wasiwaombee watu kwa malipo. Ndicho nilichosema. Nimesema hizi karama zimetolewa namna gani? Bure. Na wanaozitoa hizi karama ambazo Mungu amewapatia kwa ajili ya kuhudumia kanisa, nao pia wahudumie namna gani? Bure. Lakini kama umejisikia kumpelekea mchungaji wako zawadi, peleka, hiyo ni baraka. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji wangu ananifuatilia, yaani nimenyoosha leo, watakuletea zawadi, hawataacha. Mungu atusaidie sana. Katika siku 10 za maombi kwenye kanisa la Wasabato, sijawahi, hii niseme kweli, sijawahi kuona masomo mazito kama haya. Sijawahi. Vitabu navyo vimeandaliwa vizuri na visoma vya siku 10 za maombi, lakini hili somo nilipoliona si la kawaida kabisa. Kwa hiyo kama ulibahatika kupata kitabu hiki, na kushauri usikitupe, kirudie tena, soma tena, rudia tena.
Nyie ni mashahidi, mmeona shuhuda ambao si za kawaida huko. Tukubali kuwa wa kweli, tuache unafiki. Kuna vitu vimesemwa humu hatujavizoea kwenye dhehebu letu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Kweli si kweli? Viko hapa vizito kabisa, vizito. Na napenda sana statement za Ellen White, anasema mtakapoendelea kuchimba katika Biblia mtagundua mawe ya thamani. Kwa usifikiri mafunuo yalikomea 1888. Mafunuo yanaendelea. Haleluya. Leo tunagusa kitu muhimu sana ambacho miaka kama inaweza ikawa zaidi ya sita iliyopita, ni kati ya vitu ambavyo nilikuwa challenged kuvitumia kwenye kanisa, lakini leo vimekuja kwa mwongozo wa somo hili, nikasema Mungu atukuzwe sana. Utakisikia kilivyoelezwa hapa. Somo linasema kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuomba katika nini? Roho Mtakatifu. Kwa nini hii ni muhimu sana? Kwenye ibada kuna usanii mwingi sana. Mwingi tu. Yaani Mungu akujalia ukagundua kuna usanii mwingi sana. Hata kwenye kuomba kuna usanii pia. Watu wanaamini kwamba ili Mungu akusikie mpaka ubadilishe sauti. Ha? Wengine wanaamini Mungu anasikia misamiati fulani ya Kiswahili. Kwa hiyo akiomba mpaka apangilie na misamiati, amwambie Mungu kinagaubaga. Anatumia akili yake zaidi kuliko roho. Hapa ndipo kuna kazi kubwa sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 18. Na nitatamani leo pia ni kama ikiwezekana nikipata mtu mwingine ambaye atakuwa ananisomea baadhi ya mafungu ambayo nitayasema, nitajisikia vizuri zaidi kwa sababu nitaongeza ongeza mafungu kidogo. Kwa hiyo kama nitapata mtu wa namna hiyo ambaye atakuwa ananisomea mahala fulani, nitajisikia vizuri. Ila kwanza naomba ulisikilize sasa. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Sikia sentensi hii. Kwa sala ngapi? Alafu na nini? Mkisali kila wakati katika. Kama ingekuwa tu kuna kusali tu kawaida bila Roho, angesema tu mkisali. Unajua hata ibada tunayofanya, acha habari ya maombi ya kawaida, umepiga magoti, umeomba, unaomba kule nyumbani kwako, unaomba hapa kanisani. Ibada tu tunayofanya ya kawaida, kuna ibada ya mwilini na kuna ibada ya rohoni. Ila kwa macho ya kawaida unaweza ukaziona zote ni ibada, lakini hazifanani kabisa. Ndio maana Yesu mahala fulani akawaambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 24, andika tu hiyo utaisoma mwenyewe kule nyumbani. Yohana 4:24, Yesu akamwambia Nikodemo, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa mniruhusu hiki ninachokisema sasa hivi nitumie tasfida, watu wa rika la juu mtanielewa tu. Unapoenda kufanya ibada kwa Mungu mwingine, unapoenda kuabudu sanamu, unapoenda kuabudu miungu mingine, kibiblia hiyo inaitwa uzinzi. Niko sawa eh? Ha? Lakini unapoabudu Mungu wa mbinguni, hiyo ibada inaitwa uko ndani ya ndoa. Nipungie mkono. Unaanza kunielewa sasa eh? Unaanza kunielewa sasa eh? Ndio maana Yesu anasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wahakikishe wanamwabudu katika roho na nini? Ni kitu muhimu sana. Kwa nini Nimependa ibada mnayoifanya hapa. Hata nilikuwa namwambia mchungaji wenu hapa, nikamwambia pastor, siku ukisikia nafanya mkutano mkubwa mahali, nitawachukua vijana wako wote hao bila kuacha hata mmoja hao. Kwa hiyo nimeomba mapema kabisa ili hata barua ikija nimetangaza hadharani na washiriki wamesikia. Kwa hiyo kura ya ndio tayari imekamilika. Ndugu zangu, ukitaka ubadilike, kubali makosa yako. Ukiwa ni mtu wa kujitetea unapoonywa hutabadilika. Niwaambieni ukweli, mimi sio mamluki, mimi ni mzaliwa wa hili kanisa, nimezaliwa hapa. Uzuri baba yangu alikuwa mzee wa kanisa kwenye hili jengo hili hili. Nimezaliwa humu, mimi ni msabato wa kuzaliwa. Hiki kitu cha kuabudu hivi katika nyimbo tulikimisi. Lazima tukiseme ili makanisa mengine waige hapa. Watume watu wao waje hapa Kirumba waangalie hivi nyie mnafanyaje? Tumemisi kitu sana. Lakini kipo kwenye miongozo yetu. Kipo. Nendeni mkaangalie miongozo yetu. Na nimefurahi kuona ninyi hapa mmeanza kufanyia kazi. Ni vizuri kabla ya neno tuwe na muda mzuri wa kumwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo. Tuwe na muda wa kumsifu Mungu. Hata neno likija linakuja katika mazingira yaliyoandaliwa tayari. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Siku moja wakati niko Manzese, siwezi kusahau, wakati huo nilikuwa sijaanza kurekodi vizuri kila kitu ninachokifundisha. Baadhi tu waliorekodi kwenye audio, nilikuwa sijafikia kurekodi kwenye TV namna hii. Lakini kuna siku moja nilifundisha nyimbo za sifa na nyimbo za ibada, makundi haya mawili. Ukiangalia kwenye kitabu chetu cha nyimbo za Kristo kule mwanzoni zimetenganishwa vizuri. Sasa nikawa nimefundisha, ilikuwa ni siku ya Jumatano, nikawafundisha tu nguvu iliyopo katika nyimbo za sifa na nyimbo za ibada. Baadaye pale Manzese, wale ambao walikuwepo nakumbuka siku hiyo, ilikuwa siku ya Jumatano, nikamwambia leo sitaombea wagonjwa hata, ila tutaimba nyimbo za sifa mfululizo, nyimbo 5, na watu watapona mbele ya macho yenu. Na tulifanya hivyo, tukachagua nyimbo za sifa kadhaa, tukawa na watu wameshika maiki kama mnavyofanya hapa, wakaanza kuimba, watu wanapiga magitaa. Mnajua Manzese eh? Magitaa yanapigwa vizuri, watu wanaimba nyimbo za Kristo. Watu walianza kupokea uponyaji moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, wanakuja wanashuhudia. Usije ukasema hiki ni kitu kigeni, kipo kwenye Biblia. Nenda kamuulize Jehoshaphat, saa ilipofika ya vita hakutanguliza wanajeshi, aliwaambia wanakwaya, tangulieni mbele. Na walivyotangulia walikuwa wanaimba zaburi, msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wengine wanaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele. Huo ni wimbo wa sifa. Na kila walipokuwa wanaimba, malaika walishuka kama askari, wakaanza kuwatandika maadui zao. Nisikie ambaye unasikia hili somo, Mungu akusaidie uelewe hili. Kuna wakati katika maisha yako unapambana na adui, si lazima uombe. Kuna wakati mwingine inakubidi kuimba. Mshike mkono jirani yako, mwambie inaingia akilini hiyo vizuri. Haleluya. Sasa tunakuja kwenye hoja muhimu ya maombi leo. Hoja ya maombi. Nilieleza vizuri hapa siku ile nikiwa na ubao. Nikasema kwamba tuna nature au tuna muunganiko wa vitu vitatu lakini vinaunda mtu huyu mmoja. Mnakumbuka vizuri eh? Hivi vitu vitatu ndivyo tunaviita mtu tunayemwelewa kwa kawaida. Tuna kitu kinaitwa mtu wa ndani na mtu wa nje. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7, wewe andika tu mafungu utasoma kwa muda wako. Haya nakwambia ni ya haraka haraka ya kutoka kwa Roho Mtakatifu, sikuiandika hapa. Kwa hiyo andika, tutasoma vizuri. Sura ya 7 yote ya Warumi ukiisoma, Paulo anaongelea mgogoro wa matendo mema kwa Mkristo. Anasema ndani ya akili zangu ninaifurahia sheria ya Mungu, lakini katika mwili wangu sheria ya dhambi.
Kana kwamba anakuambia kuna vitu viwili ninavyo hapa. Utu wangu wa ndani unatambua sheria ya Mungu iko sawa sawa. Hapa anaongelea mpagani au Mkristo? Nakuuliza wewe, anayeongelewa ni mpagani au ni Mkristo? Ni Mkristo, maana anaijua sheria ya Mungu huyu. Anasema lakini katika mwili wangu sheria ya dhambi. Kwa hiyo kuna vitu viwili viko tofauti. Sasa unapokuja kwenye ibada, pamoja na kwamba tunatarajia mwili wako usafishwe uwe safi kibinadamu, uwe na mavazi masafi, usidhani usafi wa mavazi yako ndio unaochangia ibada kuwa nzuri. Ni usafi wa roho yako ndio unaochangia ibada kuwa nzuri. Haleluya. Sasa unapokuja kwenye ibada, sasa umekuja kumwabudu Mungu, hakikisha akili yako na roho yako vinalandana katika ibada. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waefeso ambaye ni Paulo anasema katika sala zote mkisali kila wakati katika roho. Kwa nini? Anakuambia una nature mbili wewe. Una asili ya kwanza iliyotoka udongoni. Tunaelewana hapo eh? Una asili ya kwanza imetoka wapi? Udongoni, ambayo ndio hii tunayo. Huu mwili wako ukichunguzwa kisayansi una madini karibia yote ambayo yako ardhini. Madaktari wako hapa wanajua hii. Hapa kuna copper, hapa kuna zinc, hapa kuna iron. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Na kila madini yakipungua inabidi uongeze. Ukimwambia mtu una kopa hapa, anakuambia hey, mimi nina kopa ipo. Sasa sitaki kuambia habari ya gold maana mtaanza kuua watu hapa. Lakini kila kitu ambacho kipo ardhini kipo kwako. Ndio sababu mama mjamzito kuna wakati anapofika akisikia mvua imenyesha na imenyeshea katika ukuta wa nyumba, kuna ile harufu anaisikia, anaitamani. Ni kwa sababu ndani ya mwili wake kile kiumbe kimefyonza iron, chuma imeisha. Kwa hiyo mwili unamwambia ninahitaji kule nilikotoka, vimepungua viasili vyangu. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, roho inakuwaje? Sehemu ya pili ya kwako asili yake ni ya kimungu. Mungu alipulizia pumzi, ilitoka kwa Mungu. Pumzi haikutoka ardhini. Na pozi kidogo iliingia akilini mwako. Ndio maana wengine wakachanganyikiwa walipojua hili somo, wakadhani kwamba kuna mahali Mungu anakusanya watu wakifa, kwa sababu walishindwa kuelewa hii science inakwendaje. Sio kweli Mungu hakusanyi watu mahali fulani, hapana. Lakini asili yako ya rohoni imetoka kwa Mungu. Ndio maana mafungu mengi atataja, ninyi mlio watu wa rohoni, ninyi mlio watu wa rohoni. Anarudia hizo sentence kwa sababu anakuambia kuna nature yako ya kwanza ya mwilini inataka vitu vya mwilini. Hii itadai matunda, hii itadai ugali, hii itadai juice. Ni nature yako ya nje inadai, lakini umeilisha asili yako ya nje, umesahau kuilisha asili yako ya ndani. Roho Mtakatifu atusaidie tuelewe maneno haya. Ni mazito mno. Sikiliza. Pumzi ulio nayo ili ujue ina asili ya kimungu, ni divine nature. Ni tofauti na pumzi iliyoko kwa wanyama. Havifanani. Ndio sababu mnyama hapokei ufufuo ila wewe unapokea. Yaani yule mbwa wako hata kama ulimpenda kiasi gani, kama ameondoka imetoka. Ila wewe Yesu akija unafufuliwa. Haleluya. Sikia. Kwa sababu tuna hiyo divine nature, asili ya kimungu iliyoko ndani yetu. Hata kama umpagani, kwa sababu ulitokana na Mungu katika asili yako ya ndani, utajikuta unatafuta ibada. Inaanza kuingia kidogo ya akilini, eh? Hata kama ni mpagani, utajikuta unatafuta ibada, hasa kwa sababu roho yako inatafuta asili yake. Inapoanza kutafuta asili yake, Kama hutapata mwongozo wa kiroho ili ujue Mungu anaabudiwa vipi, utajikuta umeabudu miti, utajikuta umeanza kuabudu mawe makubwa, utajikuta umeanza kuabudu babu yako aliyekufa zamani, kwa sababu asili yako ya kimungu ya ndani inatafuta ibada. Hatujaumbwa bila ibada. Haleluya, haleluya. Ninakuuliza, unasikia roho yako kama inashiba kitu fulani kipya? Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Ndio sababu hata kama mtu amekataa kwenda kanisani, muulize kama atakuwa mkweli. Wale ambao hawaendagi kanisani, walianza kwenda kanisani wakaonja ibada, wakaonja kipawa cha Roho, hata kama wameacha kwenda kanisani, ukimuuliza kama ni mkweli, atakwambia kuna saa nasikia nyimbo kama zinaimbwa akilini mwangu, kuna saa najikuta natamani kama kwenda kanisani hivi. Sasa changamoto tulionayo ndani ya kanisa, tuna watu ambao tayari ni Wakristo lakini ni watu wa mwilini. Wanasema, Pastor, mimi sijakuelewa. Biblia inasema ndugu yenu akikengeuka, ninyi mlio wa rohoni mumrejeze kwa upendo. Kumbe kwenye kanisa tuna watu walio wa rohoni na tuna watu walio wa nini? Wa mwilini. Utawatambuaje pale mtu aliyerudi nyuma anapokuja ibada kanisani? Haya makundi mawili utayajua tu. Kama mwenzetu ameacha kuja kanisani miaka miwili, miaka mitatu, miezi sita, ikatokea siku moja tumemuona kwenye ibada, mtu wa mwilini utamuona atakachokifanya. Ataenda kumsalimia, atamwambia, he, na wewe leo umekuja? Mpaka yule mtu anajisikia vibaya, hivi kumbe alikuwa ananisema kwamba siji. Anaweza akaondoka kimoja, hatarudi tena. Mtu wa rohoni akimwona atamshika mkono vizuri, kana kwamba huyu jamaa hakuna kosa alilofanya. Kwa nini? Anamwangalia akisema kama amepiga hatua mpaka kuja hapa, ameongozwa na Roho wa Mungu. Mimi ni nani nimuulize maswali mengi? Lakini wa mwilini, hivi ulikuwa unasali kweli? Ulikuwa unaenda kanisa wapi? Na zaka ulikuwa unatolea wapi? Zinakuhusu, umekuwa Mungu wewe. Kristo mpatanishi wetu na Roho Mtakatifu huomba na kusihi daima kwa niaba ya wanadamu. Bali Roho hatuombei kama atuombeavyo Kristo anayewasilisha damu yake iliyomwagwa tangu misingi ya dunia. Hii ni Ellen White SDA Bible Commentary volume ya 6. Nataka akili yako kidogo iamke usikie. Roho Mtakatifu anatuombea na Kristo anatuombea. Lakini anakuambia anavyotuombea Roho sivyo anavyotuombea Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Tutaiona vizuri hiyo hapo. Yesu Kristo anatuombea kama mwakilishi wetu. Yeye anaonyesha kafara yake, damu yake. Lakini Roho Mtakatifu anatuombea katika staili gani? Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8. Yule msomaji sasa anaweza kanisomea sasa. Sura ya 8. Kama umefika sema amina. Yule msomaji amepotea. Ah, kumbe ni mzee mwenyewe. Fungu la 26. Warumi 8 fungu la 26. Unaweza ukasoma kama umepata mzee.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Sawa sawa.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye amchunguzaye mioyoni, naye amchunguzaye mioyo huiona hiyo ni Roho.
ndio
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Aha. Aha. Ndio. Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa hebu hata kama ulikuwa unajaribiwa kufungua Biblia uendelee kusoma na kushauri ufunge sasa usikilize, maana ili fungu utalielewa vizuri. Anasema kadhalika na Roho naye mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani anaomba kwa maumivu ambayo hata ukiambiwa uyaelezee yalivyo huwezi kuyaelezea. Kwa nini anaomba hivi? Anasema kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Endelea kidogo, alikuwa ameweka hapo. Twende mbele kidogo. Nimeishia mimi wapi? Haya, 27. Soma kwa nguvu mlioko huko. 1 2 3, twende. Haleluya. Kuna wakati unajua Roho Mtakatifu ni zawadi tuliopewa. Ndio sababu wanawaambia wale wanaosema Roho Mtakatifu ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu tu na wala sio nafsi, wanawaambia hivi. Msigombane sana. Kuna mafungu ya kutosha ambayo inaonyesha kwamba Roho anaugua, ana maumivu, ana hisia. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuiondoa hiyo. Sasa iko hivi. Roho wa Mungu ambaye tumepewa sisi kama zawadi anakuchunguza wewe ndani. Anaangalia kuna saa unatamani kuomba, unatamani kusema, lakini huna lugha ambayo inaelezea uhalisia. Ha? Mimi kama mshauri nasaha nilifundishwa vizuri na wataalamu wa psychology. Wakaniambia unaposhauri mwanamume na mwanamke, iandae akili yako kwamba mwanamke anaongea kwa feelings zaidi na mwanamume anaongea kwa reasons. Ndio tofauti iliyopo. Unakuta mwanamume yeye anaongea vitu vyenye sababu, vyenye, nisitumie mashiko, mama atasema kwamba nimewasema vibaya. Lakini mwanamke yeye ana kila kitu atakachokuelezea, yeye ameconnect na hisia. Ndio sababu mwanamke anaweza akaenda kwenye msiba ambao hahusiki, alimsindikiza rafiki yake kwenye msiba. Shida nyie mnaelewa haraka sana nyie. Hata kabla sijafika. Na unamkuta yuko kule kwenye msiba, huyu mke wako huyu analia. Sasa unamuuliza, marehemu unamfahamu? Anakuambia hapana. Sasa kwa nini unalisema nimeviona hivi vitoto vilivyoachwa? Sasa hivi vitoto una undugu navyo? Ni kwa sababu mama ana connect kila kitu na hisia. Kwa kama counselor huwa nikutana na mama ananisimulia mambo yake, anahitaji ushauri kidogo. Kiukweli ukijua psychology wakati mwingine, ndio maana usipende sana kusoma psychology, sio wote, usisome, sikushauri. Ukisoma sana psychology kuna saa kuna vitu vingine unaweza ukacheka moyoni, ila usicheke moja kwa moja direct. Tumeumbwa tofauti mno kabisa. Mama anapokusimulia kitu anaweza kaja amekaa kwenye kiti hivi, anakuambia pastor, na jambo, naambia karibu nikusikilize. Anafanya sijui nianzie wapi. Yaani amevikusanya vyote, vyote viko vingi, ameviunganisha vyote. Sasa akili yake inaenda hivi, anashindwa kianze kipi kiishie kipi. Sikia mwanaume anavyokuja, amekaa tu. Anakuambia pastor, nimekuja nahitaji unipatie ushauri. Anambia una shida gani? Anakuambia straight, na mgogoro kwenye ndoa yangu. Straight. Mwanamke. Hey, Acha baba mchungaji, acha. Unaambia, kuna shida gani? Yaani sijui nianzie wapi, maana nimeteseka. Mtu wa Mungu, usinione hivi. Mwanaume ni straight. Mke wangu ananisumbua. Anakusumbua wapi? Atataja A B C D. Ndio sababu